Mlezi tunavitegemea kwa uzuri ili kuhakikisha mibaraka hii inafika kama ambavyo imekusudiwa. Ni siku ya Sabato ambayo siku hii tunafanya ufunguzi wa mikutano hii kwa kishindo kabisa, ambayo takribani juma zima tutakuwa pamoja nayo kuhakikisha tunakuletea matangazo haya kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga. Cha kufanya ni kuendelea kushiriki pamoja nasi popote pale ulipo ili tuweze kushiriki mibaraka hii. Langu jina ni Lea Thomas ambaye ninakualika popote pale ulipo, na kwa uzuri kabisa katika Sabato hii wasaa huu tutakwenda kubarikiwa na uimbaji. Praise team watakuwa pamoja nasi, lakini vile vile tutakwenda kubarikiwa na shule ya Sabato kutoka kwa watoto hapa hapa Ukonga SDA. Na kwa kufungua mikutano yetu siku hii ya leo tutapatiwa ombi na mchungaji si mwingine ni Joseph Ngwabi, kwa uzuri kabisa kuhakikisha tunaanza mikutano hii kwa kishindo ili Bwana azidi kuwa pamoja nasi. Hivyo ni kualike popote pale ulipo ili uweze kufuatana pamoja nasi, na nichukue wasaa huu kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Joseph Ngwabi ili aweze kutufungulia mikutano hii.
Kuomba. Tusimame wote tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu uliye hai, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, asubuhi hii njema, asubuhi ya siku ya Sabato, wana na binti zako tumekusanyika katika kanisa hili la Ukonga na sehemu mbalimbali wanaotufuatilia kwa njia ya vyombo hivi vya habari. Kwanza tunaleta shukrani za pekee Bwana ulivyotulinda katika juma hili, lakini kwa namna ya pekee pia tunakualika tunapoanza mikutano hii ya Injili kwa watoto, Tumaini kwa watoto wote, tunakualika uweze kuwa pamoja nasi. Programu zote zinazoanza leo na zinapoendelea kwa muda wa juma zima, tunaomba Bwana zipate kibali machoni pako. Lakini zaidi ya yote, siku ya leo, siku takatifu, tunaiweka mikononi mwako. Neno lako litasemwa, litasomwa, maombi yetu, nyimbo zitaimbwa na programu mbalimbali za watoto tunaziombea zipate kibali machoni pako. Njoo uwe pamoja nasi, Roho yako Mtakatifu akatawale mkutano huu. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina, amina, amina. Mara baada ya ombi hilo ambalo linatupatia mwongozo wa kuanza sasa moja kwa moja shule ya Sabato ambayo itaongozwa mara hii kwa uimbaji nao praise team kutoka hapa kanisa la Ukonga. Ni watoto hawa, tujiandae kubarikiwa popote pale ulipo na Bwana azidi kuwa pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Washiriki, ni kipindi cha uimbaji, tunakaribisha tuimbe kwanza na wimbo namba 12, Anipenda ni kweli.
5, Vito vya thamani.
Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu watakusanya vito kwa ufalme, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndiyo vito ving'aavyo, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Wimbo namba 44, Kuwa na Yesu Nyumbani.
Bwana Yesu nyumbani, furaha kuu, ni shangwe kuu, ni shangwe kuu. Bwana Yesu nyumbani, ni shangwe kuu, ni shangwe kuu. Yesu yu ndani ya Baba, ni shangwe kuu, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, furaha kuu, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Mama, ni shangwe kuu, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Mama, ni shangwe kuu, furaha nyingi.
Wimbo namba 26, Nitamtafuta Mwokozi.
Nitamtafuta Mwokozi, nitajifunza kwake, nitafuata hatua zake Yesu mpenzi, anipenda
Ndugu watazamaji mnaotufuatilia kupitia television ya Hope Channel Tanzania, Mungu awabariki. Popote pale mlipo, Mungu awabariki. Mimi mtangazaji wa siku ya leo naitwa Levina Samuel. Katika siku hii nipo na marafiki zangu ambaye ni Evelyn Kilela, Glory Mfungo, Louis Nyakeke na Esther Joseph. Kwa kufungua kipindi chetu, naomba nimkaribishe kaka Louis kwa ajili ya fungu.
Asante sana mtangazaji kwa ukaribisho mzuri. Maandiko yameandikwa katika kile kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 19. Nasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Kwa neema ya Mungu tupige magoti tuombe.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, asante sana tunaendelea na shule ya Sabato, uweze kutulinda, kutubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Washiriki mnaotutazama na kutufuatilia, je, mnajua kuwa Mungu aliumba vitu vingi na Mungu uumbaji wake? Sisi tunavyojua Mungu, sisi binadamu, Mungu alituumba kwa siku 6 pamoja na wanyama. Je, dada Eve, una kidokezo gani cha kutuambia kuhusiana na uumbaji huo?
Asante sana mwenyekiti kwa ukaribisho wako mzuri. Leo nakwenda kumzungumzia ndege. Kuna ndege aina nyingi, lakini leo nakwenda kumzungumzia ndege anayeitwa njiwa. Kanisa, mnamjua njiwa? Mnajua sifa zake? Hebu tegeni sikio msikilize. Njiwa ni ndege mpole anayeishi katika jozi. Sehemu zifuatazo unaweza kumpata njiwa. Kwa mfano, misituni, majangwani, mijini na vijijini. Maisha ya njiwa. Maisha ya njiwa huanza katika kiota kidogo rahisi ambacho Mungu ameweka uwezo huo ndani ya ndege wengi kuvitengeneza. Na viota hivyo huweza kuwa katika miti, miamba na hata pembezoni mwa nyumba. Njiwa jike hutaga yai moja hadi mawili na kisha huanza kuyatamia kwa zamzamu, yaani dume na jike. Baada ya kuyatamia mayai hayo au yai au mayai huanguliwa, na kisha baada ya kuanguliwa wazazi hao huanza kuvilisha vifaranga vyao kwa kutumia ute unaotoka kwenye makoo yao, na hali hii huendelea mpaka watakapojitegemea na kujifunza. Njiwa mchanga huanza kujifunza kuruka baada ya miili yao kujaa na manyoya, na hii huashiria ukuaji wao. Njiwa ni ndege waaminifu na huishi kama familia na huendelea kuwa waaminifu kwa wenzi wao. Asili ya njiwa. Njiwa ni ndege mwaminifu na mpenda amani. Njiwa ni ndege wenye matumaini katika changamoto. Njiwa katika Biblia. Njiwa katika Biblia imetumika katika sehemu tofauti tofauti kutoa habari za Mungu na ahadi zake. Njiwa kama tumaini safi inayopatikana katika kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 8 hadi wa 12. Njiwa kama ishara ya Roho Mtakatifu inayopatikana katika kitabu cha Luka 3 mstari wa 16. Njiwa kama ishara ya sadaka ya utakaso inayopatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi 5 mstari wa 7. Njiwa na maisha yetu. Njiwa na maisha yetu hutufundisha mambo mengi ambayo hutusaidia katika maisha yetu ya kila siku na hata maisha yetu ya kiroho.
Moja, kuwa watu wapenda amani, kuwa watu wenye matumaini katika changamoto. Njiwa aliyerudi kwa Nuhu akiwa na tawi la mzeituni inatukumbusha kuwa watu wenye matumaini katika changamoto. Kuwa waaminifu na wenye ushirikiano. Njiwa anatukumbusha kuwa waaminifu kama maisha yao yalivyo. Katika njiwa anatufundisha mambo mengi. Wazazi, tufundisheni mambo manne yafuatayo: kuwa watoto wapenda amani, kuwa watoto wenye ushirikiano, kuwa watoto waaminifu na waaminifu hata kufa, na kuwa watoto wanaotegemea mwongozo wa Mungu. Pia napenda kuwahusia, tumeitwa kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kuleta upendo wa Mungu kwa kuleta nuru, faraja na tumaini jipya kwa ulimwengu wote unaotuzunguka. Mungu awabariki.
Asante sana dada Eve, Mungu akubariki. Je, dada Esther, una nini kuhusiana na ukuziaji kwa watoto?
Asante sana mwenyekiti. Leo katika somo la ukuziaji tutajikita zaidi katika kuzungumzia Leo katika somo la ukuziaji tutajikita zaidi katika kuzungumzia tumaini jipya kwa watoto. Asante sana ndugu mwenyekiti kwa nafasi hii. Katika somo la ukuziaji tutajikita zaidi kuzungumzia tumaini jipya kwa watoto. Tukianza na neno tumaini jipya. Tumaini jipya ni hali ya nafsi kuwa na matarajio mema kwamba jambo zuri litakuja kutokea. Tumaini hili jipya tunalipata kwa Yesu pekee. Hem, tuangalie Biblia inazungumzia nini kuhusu tumaini hili jipya. Katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 13 hadi wa 14 inasema, basi wakamletea watoto wadogo ili wawaguse, wanafunzi wake wakamkemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo katika fungu hili tunaona kwamba Yesu anawaita watoto wadogo waje kwake, wale ambao wamekatishwa tamaa kutokana na sababu mbalimbali, wanaitwa waje kwa Yesu ili waweze kupata tumaini jipya ambalo litawafanya wawe na tumaini jipya katika maisha yao. Tumaini hili jipya tunaipata tunaipata kwa namna mbalimbali. Tunaweza kulipata kwa kusoma lesoni kila siku nyumbani kwetu jioni. Watoto tunatakiwa tu tunasoma lesoni jioni pamoja na familia zetu ili kuelewa yale mambo ambayo yamekusudiwa tuweze kuyapata kwa wiki nzima. Pia tunatakiwa tuwe tunafanya ibada kila siku asubuhi na jioni. Katika ibada, watoto tunatakiwa tuwe kipaumbele katika ibada kila siku asubuhi, tunapoamka asubuhi na hata jioni pia tunaporudi nyumbani kutoka shuleni. Tunatakiwa pia tuwe tunasoma Biblia kwa mpango. Katika Biblia kuna mafungu mengi, na kama tunavyojua kwamba Biblia ni taa miguu yetu na mwangaza katika njia zetu. Tunatakiwa tuwe tunasoma Biblia ili kutusaidia katika safari yetu ya kiroho na mwishoni tuweze kukutana juu mbinguni. Pia tunatakiwa tuwe tunaimba nyimbo za Kristo ili kutuongezea amani na kutufariji mioyoni mwetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa watoto wema na mfano bora wa kuigwa, kwa sababu tutaachana na mambo yote ya dunia hii na kufuatisha kile ambacho Mungu amekisema. Hivyo basi tutaweza kujua yale mambo mazuri ambayo Mungu wetu anayapenda. Mungu awabariki na tukapate kuwa watoto wenye matumaini.
Asante sana dada Esther. Mungu akubariki. Je, dada Glory, una nini kuhusiana na utume kwa watoto ulimwenguni?
Asante dada Revina kwa ukaribisho wako mzuri. Nina mambo kadha wa kadha ya kuambia watu ambao mnatufuatilia na ambao mmeweza kufika hapa. Hebu tuangalie kwanza maana ya utume. Kwa mujibu wa Mathayo 28 mstari wa 19 hadi wa 20 nalosema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hapa nishafafanuliwa maana utume, lakini labda bado mjaelewa. Utume ni kazi ya Injili ambayo Kristo alituachia ili tuweze kuieneza ulimwenguni kwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Na kazi ya utume siyo ya watu wazima tu, bali ni la watu wote. Hata sisi watoto tuna jukumu pia la kuwafanya watu kuwa wanafunzi, maana agizo alilolitoa Yesu linatuhusu pia. Ndio maana leo tumesimama kwa ajili ya kuwaletea mahubiri ya tumaini jipya kwa watoto wote. Na kuwafanya watu kuwa wanafunzi kuna njia mbalimbali za kufanya, lakini nitaelezea kwa uchache. Njia mojawapo ni kwamba kwa kuwahubiria, kwa mfano mahubiri ambayo tunaanza leo. Na njia nyingine kuwatembelea watu katika jamii na kuwaalika kanisani. Hata kwenye huu mkutano ambao tunaanza leo, usikubali kubarikiwa peke yako, mkaribishe na mwenzako na yeye aje kubarikiwa kama yeye. Na njia nyingine kwa kutoa sadaka na kuwatembelea wagonjwa na kuwaombea. Tukifanya hivyo na wenyewe wagonjwa wakipona wanajua kwamba fulani alikuja kuniombea na nimeweza kupona, na yeye ataweza kuwaambia wengine habari za Kristo na kuwaambia na kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Asanteni sana na Mungu atusaidie kwa kuyafuata hayo na kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi.
Asante sana dada Glory. Mungu akubariki. Tunashukuru sana kanisa kwa usikivu wenu, mmetusikiliza kipindi hichi cha shule ya Sabato Mezani. Sasa tunapoendelea na vipindi vingine, Mungu atubariki. Kwa pamoja wote tunasema bye.
Bye.
Tegemea kwa Yesu, asubuhi, mchana, jioni, kabidhi maisha yako kwake, awe Mwokozi wako. Usimwache hata kidogo. Tazama dunia ilivyo, maisha yako bila Mwokozi huwezi kabisa. Leo jikabidhi kwake, achana na mambo ya kesho, labda kesho utalala, hujui. Nafasi ni yako mpendwa, amua kuishi na Yesu. Dunia haina huruma, njoo leo jikabidhi kwake, achana na mambo ya kesho, labda kesho utalala, hujui. Nafasi ni yako mpendwa, amua kuishi na Yesu. Dunia haina huruma, njoo. Unapoishi na Mwokozi, furaha tele maishani, nyumbani upendo, furaha, amani utawala. Jaribu dogo likujiapo, Yesu ndiye mwamba imara, jikabidhi kwake Mwokozi, ushindi ni hakika. Leo jikabidhi kwake, achana na mambo ya kesho, labda kesho utalala, hujui. Nafasi ni yako mpendwa, amua kuishi na Yesu. Dunia haina huruma, njoo leo jikabidhi kwake, achana na mambo ya kesho, labda kesho utalala, hujui. Nafasi ni yako mpendwa, amua kuishi na Yesu. Dunia
Ni watoto hao ambao wameweza kushiriki pamoja nasi kwa uzuri kabisa kutuletea shule ya Sabato. Hakika tumebarikiwa kwa uzuri kabisa na watoto. Mungu awabariki. Wewe mzazi ambaye unatutazama hivi sasa, una mpango gani kuhakikisha mwanao anashiriki kwa uzuri katika mianzo ya mikutano hii ili yeye awe balozi wa balozi wa mtoto mwingine? Tunaweka nukta katika wasaa huu mzuri wa shule ya Sabato. Itakapotimu saa 4:20 tutarejea hapa kushiriki kwa uzuri katika wasaa wa uimbaji. Endelea kutufuatilia kwa uzuri na Bwana azidi kuwa pamoja nawe.